Of course, mambo vipi, mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Na kama ilivyo kawaida, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea kila taarifa na kila update ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
No Magic Pro.
Ukisubscribe unakuwa umetisha kinoma noma. Na siku ya leo niko na exclusive habari ya moto kabisa ambayo I think and I believe that ikikufikia au ukiipata inakwenda kuifanya siku yako inakwenda kuisha vizuri kabisa, kwa sababu ni moja kati ya habari za muhimu ambazo watu inabidi mzifuatilie na watu inabidi mzijue, au sio bana? Ya, sasa kama unavyojua kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea au kuna vuguvugu ambalo lilikuwa lipo kati ya Dogo Pateni pamoja na bidada Official Zuchu. Kuna vuguvugu lilikuwa linaendelea au kuna vuguvugu lilikuwa lipo kati ya wawili hawa, na vuguvugu hilo ni hili hapa. Ni baada ya baadhi ya interview ambazo zilifanyika kuonesha kwamba au kumuonesha kwamba Dogo Pateni kwamba hakuridhika na kitu ambacho alikifanya Zuchu katika ngoma yake ya Afande. Sasa tukajaribu kuchimba dipu ni kwa sababu gani Dogo Pateni aliweza kuzungumza vile, kwa sababu ile ilikuwa ni kitu kikubwa, ilikuwa ni jambo kubwa kinoma noma ambalo wote tulikuwa tunaamini kwamba itakuwa ni baraka na itakuwa ni kitu kizuri sana kwa Pateni kufanya kolabo na bidada Official Zuchu, lakini kwa Pateni ikawa tofauti ya kuichukulia katika namna ambayo sisi tumeichukulia.
No Magic Pro.
Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Pateni kumbe yeye alimaindi baada ya Zuchu kuchelewesha video kutoka, ila ukweli ni kwamba Zuchu alikuwa yuko na ratiba zake nyingine, ila kwa hiyo alimpa nafasi ya kuambia kwamba Dogo tulia, ngoma yako ni kubwa na ni ngoma kali, kwa hiyo wewe cha kufanya tulia, tutafanya video kali ambayo itaenda mjini na itakuwa ni usipewe kinoma noma. Lakini sasa Pateni ni mtu ambaye ni vijana ambao wanatamani vitu vikubwa au vitu vingi kwa muda mchache. Wanatamani vitu vingi kwa muda mchache. Sasa Pateni yeye alikuwa anataka video itoke kwa haraka. Yeye alikuwa anataka video itoke kwa haraka. Itoke kwa haraka ili waweze kwenda mjini. Sasa Zuchu alikuwa na ratiba, alikuwa na show show Tarime sijui wapi na nini. Kwa ile kitu ikamkata Pateni. Na baada ya kumkata Pateni, alichoamua kukifanya sasa au alichoamua kukitenda Pateni ni kwamba yeye binafsi akaona kama Zuchu kamkosea au kamzingua.
No Magic Pro.
Kwa kilichotokea ni kwamba akaamua kufanya vitu vyake, na ndio ile interview akazungumza kama Zuchu hajamsaidia chochote na vitu kama hivyo. Sasa issue iliyokuja kutokea sasa hivi ni kwamba Official Zuchu akaja kupata nafasi au sio bana, akaja kupata show, na katika ile show ikapigwa wimbo wa Afande ambao ni wimbo wa Pateni na Pateni imemshirikisha Zuchu, lakini baada ya ule wimbo kupigwa Zuchu aligoma kuperform ule wimbo, na sababu za Zuchu kugoma kuperform ule wimbo ni sababu ambazo zimesababishwa na Pateni huyo huyo, kwamba amekuwa ni kijana ambaye hana adabu au amekuwa ni kijana ambaye hana heshima. Kwa hiyo kama amekuwa ni kijana ambaye hana heshima, Zuchu amegoma kuonesha na yeye heshima yake. Wanakuambia kwamba mpe heshima mtu ambaye anakuheshimu, au mpe peleka heshima mahali ambapo inastahili. So kama mtu akuheshimu au mtu akupe respect ambayo unatakiwa kuipata au ambayo una deserve kuipata, kwa nini wewe uweze kumpa heshima yako? Kwa hiyo Zuchu akagoma kuperform ule wimbo wa Afande, na baada ya kugoma kuperform ule wimbo akaperform ngoma zake nyingine ambazo amezifanya, na ngoma na D-Voice amefanya, na mangoma mengine mengine mengi ambayo aliwahi kufanya ya Singeli ambayo yalienda viral na ilikuwa ni usipime kinoma noma.
No Magic Pro.
Ndivyo vitu ambavyo alivifanya, lakini ngoma ya Pateni aligoma kuimba. So apart from that, Hicho ndicho ambacho kilitokea au hicho ndicho ambacho kilijiri, na ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, ilikuwa ni poa sana kusikia hii au kuifahamu hii hapa, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia all exclusive na habari zote ambazo zina trendi na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na ikiwa ni mara ya kwanza unaitazama chaneli hii, basi tunakukumbusha tu kwa sasa hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro.